Kitu, habari ya risala, mambo ya akida, vyote wame reject. Wana la kwao, wana jambo lao wenyewe. Mmeipata hiyo picha? Watu wa Saleh hao. Ai, maana yake qala almustakbiruna, wakubwa wenye kibri wakasema, nahnu kafiruna bima saddaqtum bihi, sisi hivyo mlivyovisadiki sisi tunavikufuru na kamwe hatutovikubali. Min nubuwati Saleh, tunakataa kuwa Saleh ni mtume, utume wake hatuutambui. Wa innama, na si vinginevyo, lam yaqulu inna bima ursila bihi kafirun, hawakusema hawa kama walivyosema waumini. Waumini wamesema inna bima ursila bihi ay mu'minun. Wakubwa wao hawakusema inna bima ursila bihi kafirun, hawakusema. Wao wamesema tofauti, wamesema inna bima amantum bihi kafirun, sisi hicho mlichoamini nyinyi sisi tumekikufuru. Mmeipata hiyo picha eh? Wamesema wakubwa inna bima amantum bihi kafirun. Mustakbiruna wamesema nahnu kafiruna bima saddaqtum bihi, hichi mlichokisadiki nyinyi sisi tunakikataa. Kwa hiyo nyinyi na sisi tofauti. Kama nyinyi mmeamini, sisi tunakufuru. Tunakufuru nini? Min nubuwati Saleh, tunakataa kwa Saleh ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwetu. Wa innama lam yaqulu inna bima ursila bihi kafirun idharan limukhalafatihim iyahum, hawakutamka maneno kama walioyasema wale waumini kwa kudhihirisha tofauti iliyopo baina yao na wale. Waraddan limakhalatihim, na hawakusema kama walivyosema waumini kuonyesha kwamba wamearadi maneno yao. Wamekuja na kama wanavyokuwa wanajiweka wenyewe wakubwa wako tofauti na wadogo. Wamekuja na kauli mpya ya kiufundi, technical statement wametoa. Faaqaru nakhata, matokeo ya kupinga kwao, yule ngamia wa muujiza wakamuua. Alikuwepo mmoja katika safu ya wakubwa waheshimiwa, mbabe huyo. Kwenye Suratu Namli kimezungumzwa hichi kisa kivingine. Wakana fil madinati tis'atu rahti yufsiduna fil ardi wala yuslihun, katika nchi hii ya Saleh kulikuwa kuna wababe tisa, figa tisa hizo, kazi yao kufanya ufisadi tu katika nchi. Hawakuwa watu wa kheri, hawatengenezi jambo, wao ni kuharibu tu. Katika hao tisa kuna mmoja chifu wao, huyo ndo aliyemuua ngamia, aliyezungumzwa kwenye Suratu Shamsi, idhimbatha ashqaha. Waliwafikiana wote, wakubwa wadogo, wanyonge na wababe, ngamia katuchosha, nani atatekeleza dai letu la kumwangamiza? Akatokea huyo ashqaha mkubwa katika wale tisa, yeye ndo akasema hiyo kazi nyepesi tu kwangu, akamuua, lakini kwa ridhaa ya watu wote wale waliokufuru, wakubwa na wadogo, waliowafikiana hii shida ya maji. Ngamia gani anatutesa namna hii? Auawe bwana. Faaqaru naqata, wakamuua yule ngamia. Waatau an amri rabbihim, kitendo cha kumuua ngamia waliasi amri, agizo walilopewa kutoka kwa Mola wao. Waliambiwa naqatallahi wasuqyaha wala tamasuha bisu'i na vinginevyo, wamekataa, wamemuua ngamia. Naharu naqata, wamemchinja ngamia. Wastakbaru an imtithali amra Allahi, agizo la Allah alilolitoa wakalifanyia kibri, hawakulitekeleza. Mheshimuni, msimdhuru, wamemuua kabisa. Sio kumpatia madhara madogo madogo tu, labda kumfunga wakamnyima chakula, wamemuua kabisa. Kwa hiyo amri waliopewa wameifanyia kibri, na halafu wamefanya kosa la kutokumwamini mtume wa Mungu. Waqalu, walipokwisha kufanya ubabe wao wakasema, Ya Saleh, ewe Saleh, itina bima taiduna in kunta minal mursalin, sisi tumekukataa wewe sio mtume. Sasa kama wewe ni mtume kweli, tuletee kile ulichotuahidi. Na hawa nao wakaomba adhabu kama walivyoomba watu wa Adi. Saleh, sisi tumekataa utume wako, ngamia wako tushamuua, sasa lete ile adhabu ulituambia tukimuua huyu tutapatwa na jambo, lete hilo jambo. Ushajitayarisha. Umefahamu eh? Haya. Waqalu ya Saleh, wakamwambia ewe Saleh, itina bima taiduna, tuletee ile ulilotuahidi. Sasa kazi yetu tushafanya. In kunta minal mursalin, kama wewe ni miongoni mwa mitume wa Allah, ngamia tumemuua, tuletee adhabu. Umetuonya tukimdhuru tutaadhibiwa, haya na ije adhabu. Yani jina ya Saleh bima taiduna, itina ya Saleh bima taiduna, Saleh tuletee lile ulilotuahidi, lile ulilotutishia, tuletee. Maana huwa wanafanya mambo yao, wana hakika hayawi, wanaona haya maneno ya mtu, adhabu adhabu, watatuadhibu nani sisi? Tumejipanga, tuko vizuri, halete hiyo adhabu. Adhabu yenyewe sijui huwa anaiona inakuja kujaje ndogo ndogo hivi. Itina ya Saleh bima taiduna, Saleh tuletee hilo ulilotuahidi, min aladhabi, katika adhabu, alladhi khawafna alladhi tukhawifuna bihi, adhabu ambayo umetuogopesha kwayo. In kunta ya Salihun haqqan rasula, kama wewe Saleh ni mtume wa Mungu, kile ulichotuonya tushakifanya, haya tuletee sasa adhabu. Qalu dhalika istihzaan bihi wa ta'jiza, waliyasema maneno haya kwa kumfanyia Saleh istihzai, na katika akili zao waliona jambo lisilowezekana, hana uwezo wa kutufanyia lolote, ngamia wake tushamuua na hana uwezo wa kutufanya lolote. Wanajiamini watu, anakufanyia analokufanyia kwa uwezo alionao, na ana hakika wewe huna uwezo wa kurevenge, huna uwezo wa kufanya chochote. Ndicho kilichojiri. Faakhadhatuhum rajfatu faasbahu fi darihim jathimin, hawa wakaadhibiwa kwa tetemeko la ardhi. Mambo matatu au mawili yaliwafika kwa pamoja, tetemeko la ardhi na ukelele. Faakhadhatuhum rajfatu, wakatikiswa kwenye nchi yao, tetemeko likaja. Faasbahu fi darihim jathimin, hatimaye wakawa wamejilalia washakufa katika mji wao au miji yao. Akhadhatuhum zalzalatu shadida, liliwakumba tetemeko baya kubwa. Fasaru fi manazilihim hamidin mauta, wakawa kwenye miji yao yote ya nchi yao wameshalala chini, wamekufa, wamezimika, wamepoteza uhai. Jeuri ikizidi na kujiamini sana, unajiamini mahala pengine wala si pa kujiaminisha. Shaambiwa pale kwenye mbuyu zaidi ya saa 4 ya usiku usipite, kuna chochote, ni hakuna jini ananisumbua, halafu pita uone. Na yule akisikia umemsema hivyo, kama yupo kweli, anakufanyishia. Unatafuta waganga wote, wanakuambia mimi siwezi, jambo hili lako kubwa bwana, labda uende Bumbwini. Bumbwini anasema ala, hapa hili jambo babu kubwa, ili ufanye maarifa uende zako Kiwani Pemba, unakwenda na ukifika huko inashindikana. Haya mifano midogo tu ya kidunia. Yake kama unaingia una jini wako, unakuja kumkuta ambaye huyu wako wewe pale anapiga saluti, haoni ndani. Usijiaminishe kiasi hicho, seuze ya Mungu tena ukajifanya wewe una uwezo wakati humiliki hata pumzi yako unayovuta. Inaweza ikazibwa padogo tu ukapata tabu ya kupumua. Kwa hiyo walikufa kwa tetemeko la ardhi. La haraka bihim Wakawa wamekufa wote, hawana harakati yoyote, nchi imezizima kama jana yake hakukuwa na watu wanaishi, baridi. Qala fil bahri, amesema mwana wa chuoni aliandika tafsiri inayoitwa Al-Bahrul Muhit kwenye aya hii katafsiri hivi: akhadhatuhum sayhatu, uliwapiga ukelele, minasamai, kutoka juu mbinguni. Fiha sautun, kwenye ukelele huo mna sauti. Kullu saiqatin wa sautu kulli shay'in lahu sautun fil ardi, yani walipigiwa sauti kutoka mbinguni ambayo ni mbaya, na kila kitu kinacho sauti but sauti yake huwa ya kipimo, lakini sauti walioletewa haina kipimo, ni oversize, zaidi ya uwezo wa eardrum zao kusikia. Faqatat qulubahum wa halaku, sauti walioisikia ikazima nyoyo zao, wakaangamia, wakafa. Kwa hiyo ardhi ilitetemeka, alafu wakapigiwa na huo ukelele kwa adhabu mbili kwa wakati mmoja, wakateketea. Kutokana na muda kwa mrefu, tuweke hapa, mwisho tutakuja kumalizia na maneno aliyomalizia mtume wao baada ya operation kukamilika. Kwa leo tunaishia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qalu, walisema watu wa Hud kumwambia mtume wao Hud, ajitana linaabudu Allaha wahdahu, umetujia na sera ya kuwa tumwabudu Mungu peke yake, Allah peke yake. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, unataka tuache mila na dasturi na ibada walizokuwa wakaabudu wazazi wetu. Wazazi wao wana hadhi kuliko Mungu wao aliyewaumba. Wakaenzi ya wazazi, wakayadharau ya Allah Mola mlezi. Kisha na wao wakamwambia mtume wao, faatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, kwa hapa hatukufuati Hud, tuletee hicho ulichoahidi katika adhabu kama wewe ni mtume kweli. Wale waliomba adhabu. Qala, mtume wao akawanasihi, kawaambia, qad waqaa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun, imeshathibiti adhabu kutoka kwa Mola wenu na ghadhabu zake. Keshawachukia Mola wenu. Kama watu wa kujirudi wangejirudi, basi wakaomba msamaha wakatubu mapema, lakini bado wameng'ang'ania tu msimamo wao pale pale. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha antum wa abaukum, mnabishana na nyinyi, mnabishana na mimi kutetea miungu yenu ambayo ni majina tu mulioitanyie na wazee wenu. Wazee wenu wameita hii miungu na nyie mnaita miungu, lakini si miungu kweli, maneno tu hayo mnayosema, na kuelekezeni kwa Mungu wa kweli mnakataa. Ma nazala Allahu biha min sultani, Allah Mola wetu muumba hajateremsha hoja wala dalili ya kuruhusu hivi mnavyofanya vitendeke. Fantadhiru, kama mmeshajipanga subirini basi. Fantadhiru, subirini. Inni ma'akum minal muntazirin, na mimi nipo pamoja nanyi katika wenye kungojea, nasubiri litakalojiri. Kwa hapa sina jingine la ziada la kuwaambia. Fa anjainahu walladhina ma'ahu, tukamwokoa Hud pamoja na wale waliomwamini walio pamoja naye katika imani. Birahmatin minna, tuliwaokoa kwa rehema inayotokana na sisi. Waqata'na dabira alladhina kadhabu biayatina, tukakata mzizi wa fitna kwa wale watu waliozikadhibisha aya zetu. Wama kanu mu'minin, kwa hakika hawakuwa waumini. Swala la imani walilikataa totally, wamekufa kwa kulinda itikadi zao batili, imani wakaikataa. Wa ila thamuda akhahum saliha, na tumetuma kwenye taifa la Thamud mtume ndugu yao Saleh. Qala, kaanza kazi yake akawalingania watu wake, kasema Ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabudieni Allah, hamuna mola mwingine anayestahiki kuabudiwa zaidi yake. Acheni hivi mnavyoabudu, muabudieni Allah al-Khaliq al-Bari. Qad jaatkum bayinatun min rabbikum, walipoomba muujiza akawaambia muujiza tayari umeshakuja kutoka kwa Mola wenu. Qad jaatkum, umeshawafikia, bayinatun, muujiza, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Muujiza huo hapo. Hadhihi naqatullahi, ngamia wa Allah huyo hapa, muujiza. Lakum ayatan, kwenu nyinyi ngamia huyu ni muujiza. Ngamia wa Allah huyu hajazaliwa na ngamia wenu mliowamiliki, mmeona alivyopatikana. Hadhihi naqatullahi, huyu ni ngamia wa Allah. Lakum ayatan, kwenu nyinyi ni muujiza ngamia huyu. Kwa hiyo mmuheshimu, mumtunze. Fadharuha taakul fi ardillahi, mwacheni ale katika ardhi ya Allah. Wala tamassuha bisuin, wala msimdhuru kwa baya lolote. Mkimdhuru ngamia huyu, fayakhudhakum adhabun alimun, itakushukieni adhabu inayouma. Hili ndo wamelinukuu wakubwa. Tukimdhuru ngamia tutaadhibiwa, sio? Kuna uhakika nani wa kutuadhibu? Wadhkuru, akawanasihi, kumbukeni watu wangu, idh jaalakum khulafaa min ba'di adin, Allah amekufanyeni nyinyi muwepo katika ardhi hii baada ya miaka mingi ya kutoweka kwa taifa la Adi. Leo mpo nyinyi Thamud. Wabawaakum fil ardi, Allah amekuwekeni katika ardhi yake hii. Tattakhidhuna min suhuliha kusura, munajenga makasri makubwa makubwa kwenye sehemu zake nzuri. Watanhituna aljibala buyuta, na kwenye milima, kwenye majabali munachonga mkatengeneza nyumba. Fadhkuru ala Allahi, basi watu wangu shukuruni neema za Allah, yani kumbukeni kwa kuzishukuru neema zake. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, musitapakae katika ardhi kufanya ufisadi. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, waheshimiwa wenye kibri katika watu wake wakasema, na wamesema kwenye mkutano wa hadhara, wanawahutubia raia wao. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, walisema waheshimiwa wenye kibri katika watu wake, lilladhina studaifu, kuwaambia wale raia wao wanaowaongoza duafa, liman amana minhum, tena hao wanyonge wale walioamini ujumbe wa Saleh ndio waliowalenga, wakawauliza ataalamuna anna salihan mursalu min rabbi, nyinyi munaamini kuwa Saleh ni mtume aliyetumwa kutoka kwa Mola wake? Munautambua utume wake? Qalu, wale waumini wakasema, inna bima ursila bihi mu'minun, sisi tunaamini hicho alichotumwa atufikishie, tunamuamini kwa kile.